Yaani wewe kweli mke mkubwa ndo unaamka sasa hivi? Yaani sasa hivi kweli ndo unaamka? Haiendi hivyo kwa kweli. Sanei. Nimepita kule chooni, chooni kichafu kama nini. Naomba uamke ukafanya usafi. He, we bibie vipi? He? Nitafanya kwa muda wangu. Si sawa kabisa. Hizo ni dharau, tena dharau zilizopitiliza. Unanidharau kwa sababu mimi ndo nimepewa uongozi humu ndani au unanionea wivu? Naomba ufanye kazi yako. Sitaki kugombana na mtu, hasa nyinyi watu wazima. Naomba unyanyuke hapo ukafanye kazi yako. Hivi kumbe ni mshamba kiasi hicho? Tena ni mshamba haswa. Haya. Nitaamka kiongozi, nitaenda kufanya usafi. Kuna kingine au? Amka kafanya usafi. Sina la ziada. Kulikoni? Mbona unatujia asubuhi asubuhi kwenye vyumba vya watu? Hulali au? Unataka nini? Kweli unaamka sasa hivi wakati unajua wewe ndio unaosha vyombo. Mavyombo yamejaa jikoni, jiko linanuka vipi? Hebu amka hapo mtoto wa kike ukatuoshe vyombo. Amka bwana. Kama hivyo vyombo vinakuuma sana, unaonaje kama ukienda kuviosha? Nenda kaoshe. Wewe si mwanamke au huku ndani hujaolewa wewe? Kwanza wewe kama nani unakuja asubuhi asubuhi unanipigia makelele eti nikaoshe vyombo? Ukiviona vichafu unaweza ukaviosha. Siamki sasa hivi na wala sina ratiba ya kuamka leo. Unaweza ukaenda. Utaviosha tu, upende usipende. Mimi ndo kiongozi wenu hapa. Msio mnajisaulisha. Sawa dada kiongozi, unaweza ukanipisha basi. Naomba unipishe. Kweli? Fatuma, ndo unaamka sasa hivi jamani? Hebu ona kulivyo kuchafu kote huku. Ah, hii nyumba kweli mtanishinda. Sasa hivi? Hii sio sawa kabisa. Kwani unafanya nini usifanye usafi? Au wewe ni nani unanipangia mimi kufanya usafi? Hii nyumba mmezidi sana kunidharau. Yaani mna madharau sana. Hem, fikiria wewe kwenye uongozi wako, nani alikudharau? Ulikuwa unafanya kazi unatupangia, unatupeleka unavyotaka na sisi tunakubali, lakini wewe na kupangia kazi unaleta dharau. Sasa utaona nakwambia. Kwenda bwana, ndio maana watu wanakuita limbukeni. Limbukeni mkubwa wewe.
Kuna nini tena Mwanahamisi? Mbona unanifuata?
Yaani nimechoka, nimechoka, wake zako wananipeleka sana. Huwezi amini humo ndani leo wananijibu wanavyojisikia. Yaani naambia wafanye shughuli zao hata kabisa, kila mtu ananijibu vibaya yani. Mimi nahisi kama yani sintoweza kusimamia tena, siwezi.
Mi naona kwamba tuliongeleli baadaye. Kwa sasa nina haraka, si unaona nawahi kazini au?
Sawa. We bado umelala? Ujeje kuamshwa mwenzangu? Nimekuja kuamshwa. Na sina mpango wa kutoka humu ndani leo. Mbona ataosha vyombo? Ataviosha tu. Mimi mwenyewe nataka nitoke zangu sasa hivi niende kwa dadangu. Hicho choo atakisafisha tu. Yesu anajifanya mjuaji. Hana kauli, hana ustaarabu, anakuja tu ananiparamia. Sasa atafanya hizi kazi peke yake. Hapo umenena. Yaani katika kitu ambacho ulichoongea ndio hicho. Yaani cha msingi hapa tumgomee mpumbavu huyu.
Habari bosi, naitwa Irene, ninawakilisha kampuni ya Royal inayojihusisha na usafirishaji. Nimeleta proposal yetu, naomba uiangalie.
Karibu sana Irene, karibu kae.
Asante bosi.
Kahawa au maji?
Nipo sawa bosi. Yaani unaonekana wewe ni bosi mzuri sana.